Kichwa cha habari kinasema mwanaume Mgane awabaka wachawi wawili waliokamatwa nyumbani kwake wakimroga. Bwana, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna ripoti mpya ya tukio la kustaajabisha ambalo mwanaume ameripotiwa kuwabaka wachawi wawili kwa wakati mmoja baada ya kukamatwa nyuma ya nyumba yake. Mgane mwenye umri wa miaka 43 kutoka Saselamani huko Afrika ya Kusini aliwafungia wanawake wawili ndani ya nyumba yake na kuwanyanyasa kingono, yani kuwabaka kwa saa kadhaa. Kulingana na majirani zake ambao walikuwa tayari kuwachoma moto watu hao wanaoshukiwa kuwa wachawi, Alfred alichukua suluhu hiyo isiyo ya kawaida katika kushughulikia mkasa huo. Jirani mmoja alinukuliwa akisema, nilimuita atoke nje na nilikuwa nikikusanya wanajamii wengine kuleta petroli na matairi kufanya kile kilichohitajika kufanywa. Alfred alisema usijali, atawatendea stahiki kwa njia yake, kisha aliamua kuwakokota ndani ya nyumba yake na kufunga mlango. Jirani yake huyo ambaye hataki jina lake litajwe alisema alisikia mayowe na vilio kutoka nyumbani kwa Alfred, na Alfred huyo alikuwa akikataa kabisa kufungua mlango. Niliamua kuwapigia simu polisi ambao walifika saa chache baadaye. Nilidhani ikiwa aliwaua wote wawili peke yake angeenda jela kwa mauaji kinyume na haki ya kundi la watu. Polisi walikuja na kugonga mlango, na ni jambo ambalo sijawahi kuona hapo awali. Sakafu ilikuwa imeloa kwa mchanganyiko wa umajimaji wake wa kiume na umajimaji wao wa kike. Alikuwa amewafunga kwenye meza, alikuwa anafanya kama mnyama. Polisi waliwapeleka wote watatu kwenye kituo cha polisi cha eneo hilo na wote wakaachiliwa siku hiyo hiyo. Wanawake hao walikataa kufungua kesi dhidi ya Alfred ingawa aliwanyanyasa kwa zaidi ya saa 3. Kwa maneno yake mwenyewe, Alfred alisema alifanya alichofanya kwa sababu aliona tayari wamemroga. Alisema nabii alimwambia wanawake wawili wanamlaani asioe tena, hivyo alifanya hivyo kuondolea kero yake ya kimapenzi. Polisi walisema walimwachia Alfred aende baada ya watatu hao kati yao kupeana mikono na kukubaliana kutosumbuana tena. Alfred alitaka wanawake hao wawili waseme hawatamroga tena ikiwa wanataka kuwa salama kutoka kwake. E bwana, hayo ni maajabu kwa kweli. Bwana Alfred mkasa wake umewashangaza wengi sana na hawakutarajia kama angeweza kufanya kitendo kama hicho. Weka maoni yako hapo. Kumbuka Msasa Online tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia hapa YouTube usisahau kusubscribe na kuweka post notification on ili basi usipitwe na taarifa zetu. Kwa habari nyingine saa 24 basi utafurahia sana sana sana. Kauli mbiu yetu ni moja tu, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Asalamu alaykum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.